The women on fire. Tangaza itakuwa ya ushindi mkuu. Tangaza itaanza kwa vishindo kwa jina la Yesu Kristo. Father, we pray for that conference. It shall be big. It shall be great. I pray for those be on the way. Lord God Almighty, they shall arrive safe in the name of Jesus Christ. How I pray, dear Lord, anoint every minister. They shall minister under the anointing of God. In the mighty name of Jesus, let lives be transformed. Let God Almighty destiny be transformed. In the name of Jesus Christ, we give you glory. We thank you if you had us. I pray for the steps ahead of God. We shall see you in our mighty way. Thank you for grace out. We shall see you in our mighty way. Thank you for all the steps for the week. We shall see you in our mighty way. We thank you. We worship you. We love you. We honor you, mighty God. We declare that you reign on high. My Father, my God, we wrestle principalities. We wrestle powers. We wrestle rulers of darkness. This your wickedness cannot stand our way. If we wrestle and we take dominion, we take charge in the name of Jesus. I thank you and I give you glory. We worship you. I declare, Lord God, this week and this day shall be fruitful. Be lifted on high. Be glorified forever. In Jesus' mighty name, we pray. Somebody shout amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Oh, thank you, mighty God. Oh, my Father, as I share your word, I pray revelation, simplicity, that we shall understand your perfect will. We thank you, honor you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always, having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Thank you, Jesus. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Tuko hapa kwa hiyo neema, tuweke makofi yetu pamoja. Tumshukuru Bwana. Amen. Asante. Bwana wahifadhi, waendelee kufanya kazi ya Bwana. Wewe ambao umefika, wewe ni shujaa, unaenda mbali. Keep on winning. Mpigie makofi mazuri. Huyo shujaa ambaye ako karibu na wewe. Na kwa yetu hapo wako na nguvu. Bwana wabariki, wapigie makofi kwa ya kimataifa kwa jina la Yesu Kristo. Kisha utafute mahali pazuri uketi, tushiriki neno la Bwana pamoja. Hallelujah. Glory to God. Ephesians chapter 6 verse 12. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Andiko inasema, for we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against rulers, against powers, against rulers of darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Then I want us to read. I will read as we proceed. May the Lord bless the reading of His word. Tumekuwa tukiongea kuhusu overcoming limitation or breaking limitations of our minds. And today I want to advance, to broaden it, not in our minds now, limitations in life. And mojawapo ya zile vizuizi ambazo tunahitaji kuvunja ama kuvuka ndio tufike kwa hatima yetu, ama mojawapo ya zile vitu ambazo zinazuia watu apart from zile ambazo shetani anajaribu kuumba kwa akili zetu, kuna forces zingine ama kuna tawala zingine ambazo zinaweza zikakuzuia usiingie kwa hatima yako. Na wewe kama muumini hauna budi, hauwezi ukaepa, lazima uzijue na upambane nazo kikamilifu ndio uweze ukafika hatima yako. Sema amen ya nguvu. Huu ulimwengu unaoona unatawaliwa na four forces ambazo Waefeso hapa anatuonyesha. Kwa hivyo kile ambacho unaona na macho yako Napenda huyu mtu alisema hii statement, nafikiri nitakuwa nikikumbuka milele, kwamba whatever you see, kama kile unaona ndio unaona na macho yako, then you have not seen anything. Kwa hivyo kile ambacho unaona kwa ulimwengu ni matokeo ambayo ni ya four forces ambazo Waefeso wanatuonyesha ambazo zinatawala ulimwengu. Na kwa hivyo hizi ndizo ziko responsible kwa mambo yote maovu ambayo unayaona. Maandiko nasema we wrestle not against flesh and blood, but against principalities. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya mwili ya damu na nyama, bali ni ya juu ya falme na mamlaka, highest rank, zile ambazo zinaleta utawala ambao ni uovu ama utawala ambao ni mambo ambayo hayaonekani. Mojawapo ni falme na mamlaka, ndizo zinasababisha uovu uonekane, ndio zinasababisha magonjwa, ndio zinasababisha watu kukwama, stagnation, ndio inasababisha utawala muovu, ndizo zinasababisha mambo yote ambayo unaona ambayo ni ulimwengu ule mwingine. Sababu unajua spiritual realm mara mbili, mwangaza na giza. Sasa hizi vile ziko kwa ulimwengu wa giza, ndivyo hata ufalme mwingine wa mwangaza ziko. Na so anasema ni falme na mamlaka juu ya wakuu wa giza hii na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo hizo nne zimepangwa hivyo kulingana na rank zake. Ile ambayo ni ya chini ni majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na kwa hivyo kama muumini hataelewa hizi, atakuwa anapambana na anafanya, lakini zinafanya kazi yake inakuwa hafifu. Anabidiika lakini hapati matokeo kila anafanyia bidii. Anafanya bidii kabisa, lakini matokeo ambayo anapata ni ya kitofauti. Lakini ukitambua hii, utakuwa unajua kila ambacho kina uwezo wa kufrustrate kazi yako na utakuwa unapambana nacho. Utakuwa unajua nini iko responsible kwa hii, na unaiondoa mamlakani, unapata majira ambayo ni ya sawa. Sema amen. Kama muumini atakuwa ignorance, kama mtu atakuwa ignorance of these forces, hakuna mahali ataenda, sababu zitamzuia. Kwa hivyo kila ambaye anaitanishwa na jina la Kristo, kila ambaye ako na hatima na anaenda mbali, lazima avae silaha zote za Mungu. Baada ya Waefeso kusema hivyo, anasema therefore, anakucaution, anakuambia sasa vaa silaha zote za Mungu ili uweze kupambana na hizi nguvu, na ukimaliza kupambana usimame. Hata siku ya uovu pia usimame, kwa maana bila kuvaa silaha za Mungu hautaweza kupambana na hizi falme na mamlaka na ufaulu. Lakini ukivaa silaha zote za Mungu ambazo tuliziona na wewe briefly, helmet of salvation, shield of faith, a sword of the spirit, breastplate of righteousness, belt of truth, na miguuni utayari wa kupeleka injili. Ukivaa zile zote, na anasema baada ya uombe, you pray always in the spirit. Kuomba in the spirit ni kuomba kulingana na neno la Bwana, ni kuomba in tongues. Kwa hivyo baada ya kuvaa hizo zote na uombe, ndio utaweza kupambana na hizi forces, kwa sababu zinazuia watu wasifike hatima yao. Ni unseen force, hauwezi ukaziona. Ndio maana mtu atakwambia mimi nafanya kazi napata pesa, lakini inisaidie. Kama napata nyingi na wakati nimepata, ndio jambo inatokea ambao ni ya kinyume. Wakati breakthrough imetokea, ndio amepata hiyo contract, ndio ugonjwa nao haueleweki umetokea, ili ufyoze ile pesa yote. Ama wakati amepokea ameanza, ndio kitu kingine inatokea pale ya kuleta distraction. Lakini nimekuambia na kuombea kwamba haitafanyika hivyo kwa maisha yako. Lazima utafika hatima yako kwa wakati. Mwingine anakuambia ni kazi, wakati uko karibu kufikia, inatoweka hivi hivi hivi. Haitafanyika hivyo tena kwa maisha yako wala kwa kizazi chako. Kama ni break utaipata na utaipokea na utaifurahia. Maandiko inatuambia hivi kwamba nataka nikuonyeshe Vile zinazuia watu. First Thessalonians chapter 2 verse 18, a common verse ambayo tulisoma, inasema Paulo anasema nilitamani kuja kwa hivyo nilitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, si mara moja. Kwa hivyo haikuwa bahati. Mara ya kwanza alitamani akazuiwa, mara ya pili akajaribu akazuiwa. Na anasema hivi na shetani akanizuilia. Huyo ambaye anasema alizuiliwa sio ni unbeliever. Huyo ambaye anasema alizuiliwa is a real apostle. In fact, one of the highest rank, high rank apostles. Yule ambaye anasema anafaa kuwa the least, lakini by the grace of God ni kama ndiye ambaye ni mkuu zaidi ya yote, lakini anasema alizuiwa. Kwa hivyo anakuambia nini? Kama yeye anazuiwa, wewe kama muumini, wewe kama church, unafaa ukuwe vigilant. Daniel chapter 10 verse 12 inasema, then he said unto me, Fear not, Daniel, for from the first day that thou didst set thine heart to understand and to chasten thyself before God, thy word were heard, and I have come to thy word. Huyu malaika ambaye ni prince, ni principality. Sikia, principalities anapigana na principality. Principality anasikia apostolic, anamwambia Danieli, nimekuja kukuelimisha kwamba tangu siku ya kwanza ulipojipanga, ulipojiandaa kumtafuta Bwana kuhusu hili jambo, ne maneno yako yalisikika mbinguni, na kwamba nilizuiliwa ama majibu yako yamezuiliwa. Maandiko yanasema wakati Danieli alitambua, wakati alitambua kwamba majira ya kutoka kwa Babiloni yamekaribia, na wakati interpretation, wakati majira, okay, nyuma kidogo, wakati majira ilikaribia, Mungu alisababisha mambo yatendeke. Na yule mfalme akaota akaonyeshwa menemene, tekeli na peresi, na akatafuta utafsiri wake, akaambiwa ni kwamba ufalme umekwisha, umepimwa kwa mizani, umeonekana utoshi, umegawanywa kwa Wamedi na Waajemi. Na kwa hivyo wale Wamedi na Waajemi ambao waligawanywa ule ufalme, ule Waajemi ama the Persians, King Cyrus ambaye ndio walikuwa, kwa hiyo ndiye alikuwa waachilie. Na maandiko yanasema the first year, mwaka wa kwanza alipopokea utawala, alikuwa anapokea kwa assignment awaachilie wale watu wa Mungu walikuwa Babylon. Na kwa hivyo baada ya kupeana tafsiri akajua kuna kitu inatendeka, aka understand by books, kupitia kwa vitabu kwamba majira yao ya kuondoka yamefika. Na wajua ilikuwa imeandikwa the Persians ndio King Cyrus ataachilia Waisraeli. Na kwa hivyo na perhaps alielewa kupitia kwa vitabu ni King Cyrus ama ni huyo Koresh, na akaelewa majira yamefika, maandiko yanatuambia, na akajiweka kumtafuta Bwana. Sikia, wakati umeelewa majira yamefika, kile unahitaji ni kumtafuta Bwana kwa bidii, ni kumwambia Bwana petition your case, ni kumwambia Bwana naelewa majira yangu yamefika, fanya jambo ilitendeke hata kama ionekani. Majira yamefika, Bwana nikuone. Kwa hivyo Danieli akaenda mbele za Bwana akipetition kesi yake kwa sababu ya watu wa Israeli, akimwambia natambua majira kulingana na prophecy yamefika. Na alipokuwa anaomba, maandiko yanasema siku ya kwanza alipojitayarisha kuomba, ile neno maombi yalifika mbinguni mbele za Bwana. Sikia, kila mara ukianza kujiweka kuomba, maombi yako yanafika mbele za Bwana. Sasa challenge ama shida ni yale majibu kufika. Maandiko yanatuonyesha kuna forces zinazuia majibu yetu. Na so the only way ambayo utaweza kupokea majibu yako ni persistence, persistence, persistence. It wears resistant. Yaani kama kuna nguvu ambayo inashikilia majibu yako, utayapokea sababu umeomba, umeomba, umeomba. Hautapea. Maandiko yanasema wale ambao wanamuita Bwana wasimpea amani mpaka Thibitisha Isaiah 62 verse 7 kwamba hautapea mbingu amani mpaka upokee jibu yako. Utaendelea kuomba kama kuna mahali imekwama mpaka reinforcement itoke mbinguni, wewe upokee majibu yako. Daniel akaendelea kuomba, akafunga 21 days, lakini jibu iliachiliwa day one. These principalities are real. Na hawa wakuu ama hawa hizi falme na mamlaka zinamaanisha hazishikilii kiolelaolela, zinashikilia kwa bidii. Zinaitwa Efeso, zinaitwa strongholds, zinashika strong. Na kwa hivyo itachukua bidii yako, consistency, Morning Glory, consistency, kuombea kitu mpaka upokee jibu, ndio uweze ukapokea kweli. Kupigana na kitu mpaka kiachilie. Hautapigana useme nimechoka. Mwisho wa kuchoka ni kupokea majibu. So maandiko nasema verse 13, but the prince of the king of Persia withstood me 1 and 20 days. Hiyo ni 21 days. But lo, Michael, one of the chief prince, came to help me and remained with the king of Persia. Anamwambia malaika mkuu wa anamwambia tazama, lakini mfalme wa Uajemi ama the prince of Persia amenizuia kule mpaka Mikaeli the prince, Angel Michael ni the prince, ni one of the greatest, ndiye in the last days atamfunga shetani akiwa peke yake, hatafungwa na malaika wawili, yeye peke yake atamkusanya shetani mzima amfunge na amtupe bottomless pit. Ni yeye alimtorosha mbinguni peke yake. Na kwa hivyo wakati alikuja huyu malaika anasema amemwacha akipambana na huyo mkuu, lakini wakati amefika ameachiliwa, na anamwambia ninarudi, na anamkosha na anamwambia hata baada ya huyo tukimalizana kuna mwingine atakuja. Kwa hivyo anamwambia utakaa ukiwa unajua kila wakati. Kwa lugha nyingine anaambia kanisa, mtakaa mkiwa mnajua mko kwa vita continually. Kwa hivyo spiritual battles ni continuous. You fight to win. The good side of it ni kwamba unapigana ukiwa unajua ushindi uko upande wa kwako. Na so hauwezi ukalala hata siku moja. Wakati umelala unajiexpose, you become vulnerable to attacks of the enemy. Kwa hivyo kila wakati lazima ukae umelindwa, umejifunika damu ya Yesu Kristo, ukae kwa vita, uresist the enemy naye atakimbia. Amen. So kuna nguvu zinatuzuia, lakini tuna uwezo wa kupambana mpaka tufikie. 2 Timothy chapter 4 verse 14 nasema Alexander a coppersmith. Kiswahili inasema inamuita Askanda mfua shaba, alionyesha ubaya mwingi kwangu. Bwana atamulipa sawasawa na matendo yake. Anasema of whom thou were also he has greatly withstood our word. Nawe ulijihadhari, nawe ujihadhari na huyo, kwa sababu alitupiga sana maneno yetu. Huyu anasema kulikuwa na mwingine ambaye alitumika na shetani ambaye alikuwa anaitwa Alexander. Tunaongelelea zile forces ambazo zinatuzuia. Wale wengine watatumika zingine ni forces hautaziona, utaona matokeo. Wengine watatumiwa in form of people, watumike wawe ako pale kama entity ya kutumika kukuzuia usifike hatima yako. Wengine watatumika kama monitoring spirits, zingine utaziona, lakini wengine watakuwa ni form of people ama objects. Na huyo anasema kulikuwa na mmoja alikuwa anaitwa Alexander ama Alexander. Anasema alitufanyia ubaya mkubwa, kwa maana alizuia ile injili, alizuia maneno yetu. Kila jambo tukisema tunafanya, anasimama kama bari ya kuzuia. Tukisema hiki tunaenda hivi, anazuia. Why? Alikuwa na spirit ya kuzuia, na anasema alifanya ubaya mwingi mbaya sana mpaka na anamuombea maombi mazuri hapa. Anasema Mungu amlipe sawasawa na matendo yake. Mungu amlipe, sababu it is a righteous thing for God. Anasema Mungu, yani ile mbegu alipanda Akavune 100 kwa 100, kwa sababu kuna times, seasons za kupanda na kuvuna. Acha nikuambie jambo. All these forces ambazo tumesema, Mungu amekupea weapons to fight against. Mungu amekupea uwezo wa kuzishinda. Ni nyingi, yani kuna mambo mengi ambayo yatasimama, lakini wewe utajua kuna mambo yananizuia, kuna principalities, kuna powers, kuna rulers. Tukiendelea nitakuonyesha kila rank kazi yake inakuwa ni gani. Hata naweza nikakwambia briefly kwamba principalities ni kama mfalme, powers ni nguvu. Kwa hivyo ule mfalme kazi yake ni kufrustrate, yeye anakuja kuharibu chochote ambacho ni cha kuharibu, na anahakikisha kila kama ni territory iko imetii sauti yake, iko chini ya mamlaka, ameicapture. Then powers zina rule, zina mobilize. Yani yeye hajui kudifferentiate, ni kama majeshi. Anapiga kila kitu, alafu baada ya kutisha anakonga. Ni kama vile wafalme walikuwa wanapiga area, baada ya kushinda akisaidiana na powers, then rulers wanakuja wana dominate. Rulers ndio kama governors. Unasikia eneo kama hii umasikini ndio umetawala, ama roho fulani ndio inatawala, inakuwa ndio ruling power. Why? Principality alimaliza kazi yake na akaenda. Yeye hajui kurule, anajua ku take territory. Okay, acha nikuonyeshe jambo. Hizi zote hata kama iko namna gani, Mungu ametupea weapons of war. Anasema the weapons of our warfare are not carnal. They are mighty in God. Yaani zina uwezo mkuu wa kuangusha hizo ngome zote. Sema amen. Kwa hivyo wakati ziko, Mungu amekupea silaha ambayo haziwezi zikasimama. Ukiitumia vizuri utaona ushindi kwa maisha yako. Na mojawapo hiyo silaha ni maombi. Anasema if anyone be afflicted, let him pray. James chapter 5 verse 13. Kama unapitia mambo mazito, anasema jibu liko kwa maombi. Wakati unaomba mambo ambayo ni magumu yatakuondokea. Hizi falme utazishinda kupitia kwa maombi, kama vile tunaona mtumishi wa Bwana Daniel. Amen. Na maandiko inatuambia hivi kwamba men ought to pray always and not give up in Luke. Men ought to pray always and not give in. Yaani tunafaa tuombe kila wakati pasi na kukoma, kwa maana ushindi wako uko kwa maombi. Sema amen. Sema amen. Wakati unaomba kila mara unapokea kutoka kwa Baba. Wakati majibu yako, sikia hii, namalizia hapa. Wakati kile ambacho umeombea kimekaa kama kimechelewa ama kimezuiwa, ama wakati tusemee kama mbingu imefunguka, jambo moja ambayo inafungua mbingu, acha nikwambie matatu. Number 1 ni kuomba. Number 2, fungu la 10 pia linafungua madirisha ya mbingu. Number 3, prayer and fasting inafungua. Number 4, sowing and reaping inafungua. Acha niongelee prayer. Maandiko inasema now, Luke chapter 3 verse 21. Now, when all the people were baptized, came to pass that Jesus also being baptized and praying, the heaven opened. Wakati wengine walibatizwa, hawakuomba, walibatizwa wakapita. Lakini yeye alipoingia Yesu, alipobatizwa akiomba, mbingu ikafunguka. Kwa hivyo wakati unaomba, mbingu inafunguka sababu ya maombi. Sema Baba, kwa jina la Yesu, unisaidie nikawa hodari kwa maombi na nikapokea majibu hata haya majira ya pili ya 2025, nikatembea kwa upenyo mkuu, nikatembea kwa baraka ya ajabu. Majibu yangu hayatazuilika. Kile chochote ambacho kimezuilika na kifungua kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Ningependa uchukue sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Chukua sadaka yako nzuri. Hautazuilika, maombi yako na majibu yako hayatadelay, yatakuja kwa wepesi. In Jesus mighty name. Kama unalipa na M-Pesa, Uchukue the best you have. Tayarisha fungu la kumi pia kama umetayarisha. Hatutaibia Mungu, we will not mock God. Tutamuona Bwana hapa Nyali West. Kama uko na special seed, kama ile ya spring bado imefika, iharakishe. Watu wameanza kupokea maji. Breakthrough ya ajabu, na wewe pia utapokea. Amen. So kama unalipa na M-Pesa 991070 to your PayBill account 2A Nyali West. Niwe sadaka mbele za Bwana. Baba, asante. Bariki kila mtoaji, badilisha hatima za watu, wainue, pasiwa ambaye atapungukiwa. Umaskini ukakae mbali. In the name of Jesus, this house none will be poor. Hakuna ambaye atapungukiwa. Kwa jina la Yesu Kristo kama nakuamini. Amen. Kama uko na fungu la kumi special seed utaleta. Bwana atakubariki. Kuna kuwa na baraka more than I think 7 ya kutoa fungu la kumi. Ndiko inasema God will open the windows of heaven. Number 1. Number 2, will pour blessing that you not lack, you will lack a place to keep. Number 3, he will rebuke the devourer for your sake. Number 4, that the devourer will not destroy the fruit of your vine. Number 5, in that the vine will not cast the fruits before its time. Number 6, people will call you blessed. Number 7, you will be a delightful nation. Kwa hivyo wakati umetoa fungu lako la kumi, hizo huo unapata hata kabla. So tukue watu wa kutoa fungu la kumi na tutaona baraka kubwa. Tusimame kwa miguu yetu. Tuko na Lanjawa hapa na Women on Fire, tuko na revival. Amen. Hatuwezi kosa revival, itakuwa ya moto sana. Inua mikono yako. Baba, asante kwa kila mmoja. Siku ya leo ikawa ya baraka, jinsi wamekwisha kuheshimu wakaheshimike, tukatembee chini ya uvuli wa Mwenyezi, milango ikafunguke ya ajabu, na wema wako Bwana tukauone kwa maisha yetu. Naomba malaika walinzi akatulinda jinsi ametulinda akatulinda tukitoka, jinsi ametulinda tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Salimia watu wawili watatu. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Asante, siku njema. Kesho tunarauka kabisa na najua Bwana atatubariki. Usikatize chini yako. Kesho patikana. Bwana atakubariki sana. Amen. Asante.